Now, msikilizaji, kumekuwa na mazungumzo na mazungumzo yenyewe ambayo yamekuwa yakihusiana na couples especially. Unajua kuna hawa couples wa mtandaoni ndo wanafanya mazungumzo kama haya yanakuwa gumzo, na ni mazungumzo ambayo yanahusiana ni, unajua siku hizi kuna divorce mingi, divorce mingi, watu kuachana left, right and center, na watu wakawa wanasema, utawasikia kuna watu wanasema, oh, ukiwa nyinyi mkiwa kama couple, alafu isemekane kwamba nyinyi kama couple mnashinda pamoja, mnaenda kanisani pamoja, mnaenda katika maeneo, yani you're working together all the time. Kuna wale wanasema such couples, mahusiano kama yale huwa yanadumu. Kuna mwingine anasema hao wakushinda pamoja mwanzo hao ndio huwa wanakuja wanaachana sana. Msikilizaji, kwa wewe ambaye, kwa sababu siku hizi watu wanaachana sana, yani unakuta mahusiano, ndoa zavunjika mno. Which do you think ni couple ambayo inadumu zaidi? Ni wale ambao wana spend muda pamoja ama ni wale ambao huwa wana spend time apart? Unakuta kama ni kwenda kanisani, unakuta bibi alirauka first service, mm? Wale ile ibada ya kwanza saa 12, bwana nenda ibada ya tatu. Oh, unajua ibada ya tatu inakuwa saa 7 ama karibu saa 6 huko, ama mwanzo nimesikia kuna makanisa mengine na ibada za jioni, mm? Yaani unakuta kuna watu, kuna couples yani huwa hawatembeagi pamoja, hawatumii, yani you will never see them together. They say such couples actually huwa they stay together for a long time. Msikilizaji, okay, the truth of the matter ni what kind of couples, ama tu ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu ndio watu wanaketi pamoja. Hebu sema na mimi, tumtie moyo hata mtu ambaye anafikiri kwamba siku hizi baada ya mahusiano hata ufanye nini haiwezi. On 020 44 45 975. Ni aina gani ya couple, ni aina gani ya wanandoa huwa wanadumu?